Nako jijini Dar es Salaam, kanda maalum ya jiji hilo imeanza wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, ikiwa ni sehemu ya mkakati wake madhubuti wa kukabiliana na ajali za barabarani ambazo zinasababisha vifo 500 kila mwaka, asilimia 82 ya vifo hivyo ikiwa ni watembea kwa miguu. Watu 11 wenye afya wanatajwa kupoteza maisha kila siku kwenye jiji hilo kutokana na ajali za barabarani. Hivyo kuona haja ya kuwa na mpango wa kuwakumbusha madereva na wananchi kuhusiana na sheria za barabarani na ukaguzi wa magari. Tupate taarifa kamili.
Katika kipindi cha Januari hadi Disemba 2014 kuliripotiwa jumla ya matukio 15,420 ya ajali za barabarani nchini kote, ambayo kati ya hayo ajali 3,106 zilisababisha vifo 3,857 na majeruhi 15,230. Aidha, katika Januari hadi Februari 2015 kulikuwa na jumla ya ajali 1464 zilizosababisha vifo 509 na majeruhi 1602. Takwimu hizi za nchi nzima pamoja na za mikoa zinazotajwa zinafanya wadau muhimu kwenye eneo hili kuja na mikakati tofauti ya kukabili tatizo hili.
Kauli huu ni endesha salama, okoa maisha. Kwa msingi huo, maadhimisho haya kitaifa yaliadhimishwa tarehe 3 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 8 2015 mkoani Tanga. Huko ndiko tuliadhimisha maadhimisho haya ya kitaifa. Lakini katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tumeona tuadhimishe maadhimisho haya ambayo yamezinduliwa jana tarehe 24 mwezi wa 8 2015. Nia na madhumuni ya maadhimisho haya ni kutathmini hali ya usalama barabarani katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Miongoni mwa wadau wanaojitokeza kuunga hizi ni mfuko wa hifadhi ya jamii wa LAPF ambao umetoa hundi ya shilingi milioni 3.
Tunatambua kwamba ili mfuko wetu uweze kustawi tunahitaji wanachama walio hai, lakini viko vifo vingi sana vinatokea siku hizi, vingine bila sababu ya msingi yoyote ile. Na kikubwa zaidi ni kwamba madereva wengi ama watumiaji wa hizi barabara kupata elimu sawa sawa juu ya matumizi ya hizi barabara. Sasa tunapoona ndugu zetu wa jeshi la polisi wanakuja na wiki ya usalama barabarani, tunatambua kuna vitu vingi vimefanyika pale. Pale pana elimu, na ili elimu iweze kufika vile inavyotakiwa, ziko gharama mbalimbali ambazo inabidi hawa ndugu zetu wa polisi waziingie. Sasa wao kama wao tunajua hawezi kuzifanikisha bila wadau kama sisi, na ndio maana mfuko wetu wa LAPF umetoa milioni 3 kwa ajili ya kufanikisha hili zoezi zima la wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani.
Wiki hiyo ya Nenda kwa Usalama kanda ya Dar es Salaam inatarajia kumalizika Agosti 28 na shughuli mbalimbali zitaendelea kufanyika ikiwa ni pamoja na ukaguzi wa magari.